Kwa Agano Jipya kila mmoja akiwa amekwisha kujazwa Roho Mtakatifu, akawa na roho ya ufahamu na roho ya maarifa, anao uwezo wa kuelewa mambo ambayo Mungu anasema naye. Kuchukua hatua ya kwanza, wewe uambiwe za watu ili watafsirie. Sijui mtawasaidia ambao ni wachanga, lakini kwenye Agano Jipya tunao msingi. Mungu akisema na kila mmoja, akisema na wewe unaweza kuelewa. Na badala ya kukusaidia kudibua maji kidogo, tunakupa ile kata sio anaita uchote mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Unauliza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Basi tuna ujumbe unasema namna roho ya ufahamu na maarifa zinavyokupa kuelewa mafumbo ya Mungu. Namna roho ya ufahamu na maarifa zinavyokupa kuelewa mafumbo ya Mungu. Jambo la kwanza kwenye utangulizi wangu nimeandika kwamba hili somo ni kwa waliochagua kuishi kama watu wa rohoni. Haleluya. Ni kwa ajili ya watu ambao wameshachagua kuishi kama watu wa rohoni. Jambo la pili, ukiisha kuokoka hauna option, okay. Hauna uchaguzi mwingine bali kuishi na kuenenda kwa Roho. Anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, Galatia 5:25. Kwa hiyo somo letu ni wito. Haleluya. Somo letu ni wito. We are receiving a call. Tunaupokea wito kutoka kwenye ulimwengu wa roho kwamba madamu umeokoka hauna mahali pengine pa kuopt kwamba ninaweza nikachagua njia hii au hii. Madamu umeokoka hauna uchaguzi mwingine ila uchaguzi wako ni mmoja tu, kuishi na kuenenda kwa Roho. Haleluya. Haleluya. Maandiko haya ya kwanza nitayasoma tu kwa haraka alafu tutaendelea. Nina andiko langu la kwanza kutoka 35, Kutoka 35:30, anasema kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na katika kazi za ustadi wa kila aina. Kutoka hiyo hiyo 20 mstari wa 3, samani hapo andika Ayubu. Kichwani nakumbuka ni Ayubu, naona huku hii Kutoka ilikosewa tu. Ayubu 20:3. Tutalirudia ili andiko mara nyingi nyingi tu. Anasema hivi, nimesikia maonyo yanayonihatarisha na roho ya ufahamu wangu hunijibu. Hapo Danieli 5:12 tena anasema, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi naye aitwe Danieli na ataionyesha tafsiri. Haleluya. Naomba niongeze hapo Isaya 11:2 anasema hivi, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Haleluya. Kunaweza kukawa kuna maarifa, lakini akawa sio roho ya maarifa. Kunaweza kukawa kuna ufahamu, lakini ukawa sio roho ya ufahamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa somo letu hili tumesema roho ya maarifa, alafu tumesema roho ya ufahamu. Kutoka kwenye ufahamu wa kawaida kuna roho kabisa ya ufahamu. Kwa hiyo tuna understanding, ufahamu, alafu tuna knowledge, maarifa, lakini kuna spirit of knowledge, roho ya maarifa, na kuna spirit of understanding. Mimi nimetoka kwenye kujadili maarifa. Nikishataja tu maarifa ni body of information, taarifa ziko ni umekuwa nazo na, lakini nimetoka kwenye kuzungumzia maarifa na izungumzia roho ya maarifa. Na nimetoka kwenye kuzungumzia ufahamu, ninazungumzia roho ya ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kikifikia kiwango cha kuwa ni roho kamili, umeondoka kwenye ukawaida. Tunaelewana eh? Tukisema huyu ni maskini, alafu tukasema huyu ana roho ya umaskini, hawa watu wawili wana viwango viwili tofauti sana tukividefine kutoka kwenye spiritual terms. Kama tutataka tuvizungumze viwango, mmoja ni maskini, mwingine ni ana roho ya umaskini. Hawa watu hata namna yao ya kuwaombea haiwezi kuwa sawa. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa somo letu leo linatuambia namna roho ya ufahamu na maarifa, hizo zote mbili ni roho, zinavyokupa kuelewa mafumbo ya Mungu. Isaya 11:2, wakati Isaya katika roho anamuona Yesu, shina la Yese mwana wa Daudi, akawa anamtabiri huyo Yesu atakayekuja, juu yake kutakuwa na roho ya Bwana. Anasema roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, roho ya uweza, roho ya nguvu. Akazungumza Yesu atakuwa na uweza, atakuwa na maarifa, lakini sio maarifa tu, ila atakuwa na roho ya maarifa. Akasema Yesu atakuwa na ufahamu, ila sio tu ufahamu, ila atakuwa na roho ya ufahamu. Kulikuwa na wengi waliokuwa na maarifa wakati wa Yesu, lakini Yesu akiwa ana roho ya ufahamu at the age of 12, akiwa na miaka 12 tu, vigogo wa usomi, mtu alikuwa aitwi Farisayo akiwa hajasoma. Kwa sasa hivi ku achieve level ya kuitwa Farisayo, Nikisema Mafarisayo, Masadukayo ni Jewish sects, ni madhehebu ya Kiyahudi, lakini yanaashiria level ya elimu. Alikuwa sio kila mtu. Kwa hiyo wale waliokuwa amekuwa ni walimu wa Kifarisayo wote kwa sasa hivi tulikuwa tunazungumzia swala la kuwa na degree ya kwanza, ya pili na ya tatu. Watu wa Mungu tunaelewana eh? Sasa Yesu kwa sababu ya roho ya ufahamu na roho ya maarifa alikuwa katikati ya watu akikaa. Yesu akawa anaonekana na ufahamu uko juu sana, kwa sababu alikuwa ana roho ya ufahamu na alikuwa ana roho ya maarifa. Na somo letu linatuambia kuna roho ya ufahamu na kuna roho ya maarifa. Hizo ndo zinatupa kuelewa mafumbo ya Mungu. Twendeni sawa, kuna sehemu Mungu anataka atutoe mahali ambako watu wanachanganyikiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa usije ukaniambia kwa hiyo sasa kama ndio hivyo tunajazwa roho ngapi? Mwaka 2018 mwishoni tulijifunza hapa kwenye somo langu la Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu ni yeye mmoja, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayezimanage, anayezisimamia kwa namna zote roho saba za Mungu. Ukisoma kwenye Ufunuo sura ya pili na sura ya tatu, repeatedly wamerudia kutaja vinara saba vya taa, wamerudia kutaja huyu yeye ndiye azishikae nyota saba ambazo ni roho saba za Mungu. Imerudiwa rudiwa kutajwa hivyo. Haina maana Roho Mtakatifu na anakuwa ni wanane, isipokuwa yeye ni yuko juu ya hizo roho zote saba za Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo mtu akijazwa Roho Mtakatifu, kama atajua siri za kimungu vizuri kwa njia ya Roho Mtakatifu, anaweza akawa ana operate, anatenda kazi katika zile roho zote saba za Mungu. Watu wa Mungu tunaelewana eh? Sasa twendeni. Mtu hataweza kuyaelewa mafumbo ya Mungu mpaka asaidiwe na roho ya ufahamu na roho ya maarifa. Tunaelewana watu wa Mungu? Mafumbo yatakayokuja ya Mungu, yawe ni kwenye Biblia, yawe maono, ziwe ndoto, Mungu amesema na wewe, vyovyote. Ili kuelewa mafumbo ya Mungu ni lazima kuwe na roho, lazima kuwe na roho ya ufahamu na roho ya maarifa. Danieli Akufanya yale mambo yeye kama yeye. Daniel aliweza kufanya aliyoyafanya kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho ya ufahamu, kulikuwa na roho ya maarifa. Ndio maana mfalme anasema aitwe huyo, maana ndani yake imeonekana kuna roho njema ya miungu na akili njema. Kwa hizo roho za miungu anaweza akafungua vifundo, mafundo, mafumbo akayafungua. Kwa sababu gani ameweza? Ni kwa sababu kuna roho ya ufahamu na roho ya maarifa ndani ya Daniel. Sasa somo langu sio refu. Nina vitu viwili tu, nikivimaliza hivyo naondoka. Nina A na B. A, safari hii ya kutenda kazi na roho ya maarifa na ufahamu inahitaji aya yafuatayo. Nina A, nikiongea na B nimemaliza. A inasema safari hii ya kutenda kazi na roho ya maarifa na ufahamu inahitaji aya yafuatayo ninayotaka kuzungumza. Jambo la kwanza, andika akili njema au bora. Akili njema au bora. Hapo maandiko ya husika, andika Zaburi 111 mstari wa 10. Na utaja tena hapo Zaburi 111 mstari wa 10, ongezea tena na ile Danieli 5:14. Na Danieli 5:14. Mstari wa 10 nasema hivi: kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema. Na Danieli tumesoma kuhusu akili bora na akili njema. Haleluya. Haleluya. Kwa neno, kwa lugha fupi hapo nazungumzia kuwa na smart mind. Tunaelewana watu wa Mungu? Kuwa na smart mind. Mtu akili bora na akili njema. Mtu anayeweza kutenda kazi kwa kiwango kizuri na roho ya ufahamu na maarifa. Jambo la kwanza lazima awe smart kwenye akili. Akili iwe bora, iwe akili njema. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ni ngumu sana kufanya kazi na hizi roho kwa viwango vizuri kama kuna namna kwenye akili hakuko vizuri. Tunaelewa na watu wa Mungu? Hakuko vizuri. Na naomba mnisikilize hapa. Mtu wa Mungu naye nisikia hapa leo, tukiwa kwenye nyumba ya Mungu kama hii, hakuna tofauti yoyote inayokuwa imesababishwa na mambo yetu ya huko nje. Kama una vigezo vya elimu ya dunia, umepata degree, haikufanyi kuwa bora kuliko muamini mwingine kwa humu ndani, kwa sababu kuna aina ya elimu, kuna kiwango cha akili ambacho kinasababishwa na roho ya ufahamu na roho ya maarifa. Hicho akitazingatia umesomea nini huko nje. Kwa kusema hivyo, kila aliyeamini kama atajifunza siri za kukaa na Yesu, akakaa na Yesu vizuri, akakaa na Roho Mtakatifu vizuri, atakuwa na yuko very smart kwenye akili. Tunaelewana eh? Unaweza ukafanya presentation ya somo au ya jambo jingine, ukawavuruga wasomi wote, wakawa nafikiri na wewe ni ulikuwa mwenzao, hata kama hujawahi, wakafikiri na wewe ulikuwa ni mwenzao wa kuwa kwenye vimbwete kwamba sasa ni assignment jamani tukusanye, kumbe ukuwaigi hata kujua kama chuoni kuna kukimbizana na deadline za assignments. Lakini ukapresent roho ya ufahamu na roho ya maarifa ikawa iko imekufanya umekuwa na akili bora. Haleluya. Haleluya. Niliwahi kuwa mshirika kwenye kanisa fulani la EAGT, aliyekuwa anatufundisha Sunday school ni mtu wa darasa la 7. Akifundisha sasa Biblia, uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza hadi sura ya 59 ya ngapi? Sura ya mwisho ya ngapi? Ni 50 hadi ya 50. Akifundisha unasema huyu mtu amegraduate degree ya theolojia wapi huyu? Lakini yuko tu vizuri na Mungu, very smart, yani akili iko very smart kwa sababu uhusiano wake na Mungu jinsi alivyoweka na akili imekuwa iko smart. Kwenye hilo kanisa kulikuwa na walimu wa sekondari wanafundisha St. Mary's wapi, wote asubuhi wapo busy na diary. Wanayemsikiliza alimalizaga darasa la 7 akaenda Dar es Salaam kuhangaika na maisha, kwa hiyo hakuanza tena na mambo ya shule. Lakini yuko smart na Mungu, yuko smart na Roho Mtakatifu, na akili nayo ikawa smart. Kwa hiyo akili iko smart, anaweza kuyapamba mambo magumu ambayo mimi akinieleza ananichanganya, yeye hayampi shida. Kwenye mkesha anaweza kanishtua akaniambia, "Sasa hapo muda mnaomba. Hapo juu ya madhabahu nimeona kama kuna kitu kama helikopta nyeupe inafanya hivi." Yeye mwenyewe anayeongea hayampi shida. Tuliwahi kufanya mkesha kwenye giza zito.
Lakini malaika amesimama upande gani wa kanisa? Akaniambia, Bwana, nimeona malaika namna alivyojazia upanga alioshika muda tunafanya maombi ya vita. Sasa yani alionaje avimchanganyi? Akili yake iko very smart, achanganyi vitu wala achanganyikiwi. Wengi wamekosa kuwa na hiyo smart mind. Kwa hiyo ndio maana watu wanachanganyikiwa tu. Haya mambo yanaendelea sasa hivi. Kuna muda tutakuwa tuna waganga tu wengi. Kuna watu wamejitengenezea sifa ya kutafsiri ndoto za watu, na yenyewe ni uganga tu wa kawaida. Kwa sababu kwenye Agano Jipya mambo ya kutuambia jamani, nimeota nakimbizwa na mbwa, afu watu hivi nani anipe tafsiri, watu kuandikwa hapa maana yake unakimbizwa na roho za uzinzi. Unakuja tena jamani, nimeota huko natembea sijavaa viatu. Watu wanajibu oh, I say hapa maana yake labda si umekosa utayari. Kwenye Agano Jipya hayo matendo yote ni irrelevant. Kwa hiyo ninazungumza na wote waliojipa sifa kubwa ya watu kuwa watafsiri wa ndoto. Hayo kwenye Agano Jipya kwa waamini yote yako irrelevant, ni kinyume na utaratibu. Kwa Agano Jipya kila mmoja akiwa amekwisha kujazwa Roho Mtakatifu, akawa na roho ya ufahamu na roho ya maarifa, anao uwezo wa kuelewa mambo ambayo Mungu anasema naye. Kuchukua hatua ya kwanza wewe uambiwe za watu ili watafsirie. Sijui mtawasaidia ambao ni wachanga, lakini kwenye Agano Jipya tunao msingi. Mungu akisema na kila mmoja, akisema na wewe unaweza kuelewa. Na badala ya kukusaidia kudibua maji kidogo, tunakupa ile kata sio anaita uchote mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Unauliza leo ndoto, unapewa tafsiri. Usiku wa leo ukiota ndoto tano, uulize tena kwenye mtandao upewe tafsiri. Na kesho yake tena ukiota zingine. Tumepata watu waliochanganyikiwa kwa sababu tu hiyo, tumepata watu ambao wamechanganyikiwa, hawajui nini wafanye. Sasa Mungu amekusudia asubuhi ya leo atusaidie. Haleluya. Hauwezi kuwa kwenye nafasi ya kutembea na roho ya ufahamu na maarifa kwa akili za kuzaliwa, bali za kupewa. Tunaelewana eh? Wanasemaga kila mtu ana akili tofauti, ni jinsi ya kuzitumia. Hizo wanaweza sema kila mtu ana akili ni zile za kuzaliwa, si ndio eh? Sasa hauwezi kuoperate na hii roho unayozungumza leo kwa akili zile za kuzaliwa, mpaka uwe na akili zingine zinaitwa akili za kupewa. Sema akili za ku. Haleluya. Rais mstaafu aliye kusema akili za kuambiwa, lakini hapa akili za kuambiwa na akili za kwako unachanganya na akili za Mungu. Hizo akili za Mungu, Timotheo wa pili 2:7 anasema but God shall give you insight in all things. Anasema Mungu atakupa akili katika mambo yote. Kumbe kuna za kuzaliwa, lakini kuna kupewa akili. Zipo za kupewa. Hizo akili za kupewa ndo ninazizungumza leo. Haleluya. Huyo leo hapeni mfano wake kwa hali ya kawaida hakupaswa kwa hivyo atusumbue wasomi wote tumekaa tunamsikiliza hivyo. Kilichosababishwa hapa, anazo akili za anazo za kupewa. Sema akili za kupewa. Akili za kupewa. Kama mtu anataka atumainie akili zake alizozaliwa nazo, kama ulipataga A kwenye somo la fizikia, hiyo A ya fizikia haitakupa kuyaelewa mambo unayoenda kuyazungumza leo. A ya somo la kemia, chemistry, haiwezi kukupa kuelewa mafumbo ya Mungu. Kuna akili za kupewa. Haleluya. Na kwa sababu hiyo mtu akishazaliwa mara ya pili akajazwa Roho Mtakatifu anapewa akili. Hii akili njema, akili bora, hii ni hatua ya kwanza kumsaidia mtu aweze kufanya kazi vizuri na roho, kutenda kazi na roho ya ufahamu na roho ya maarifa. Sasa ni akili hizi za kupewa ndizo zinazokupa kuelewa mafumbo. Wakorinto wa kwanza 2:10 anasema lakini Roho Mtakatifu hutusaidia, maana yeye huyafunua hata mafumbo ya Mungu. Kumbe Mungu ana mafumbo, na ndio maana somo letu linasema namna roho ya ufahamu na maarifa zinavyokupa kuelewa mafumbo. Kwa nini mafumbo hayo, mafumbo ya Mungu yapo? Neno lisingesema kwenye Wakorinto kwamba Roho Mtakatifu hutupa kuyaelewa, ufunua mafumbo ya Mungu kama yangekuwa yapo. Kwa hiyo mafumbo yapo. Haleluya. Haleluya. Namba mbili inasema kwamba fahamu kuwa uhusiano na Mungu, yaani jambo la pili katika ile safari yetu, jambo la pili ni uhusiano wa Mungu. Sasa naomba ulielewe kwa sura hii hapa. Fahamu kuwa uhusiano na Mungu hauna mbadala isipokuwa wenyewe tu. Narudia hiyo sentence. Fahamu kuwa uhusiano na Mungu hauna mbadala isipokuwa wenyewe tu. It is irreplaceable. It has got no substitute. Huwezi kuboresha mahusiano na kitu kingine ikawa ni mbadala wa uhusiano wako na Mungu. Yaani sio kama Mungu atufungue akili tuelewe ninachotaka kuzungumza. Maana mimi muda naandika alfajiri kililetwa kwangu kwa nguvu kubwa sana. Sasa natamani kilivyonijia kitujie hivyo hivyo hapo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Huwezi kuboresha mahusiano yako na kitu kingine ikawa ni mbadala wa uhusiano wako na Mungu. Mahusiano na Mungu yanasimama yenyewe. Nilipenda wimbo mmoja nimeusikia, anasema give me you and everything else can wait. Tunaweza kuwa kuna mambo mengi tunayataka. Nilipenda sana huyu mtu, maana yake uhusiano wake na Mungu kuna mahali umefika. Yaani mpaka akatunga huu wimbo kwamba Mungu mimi unipe wewe. Yaani ninachokitaka ni wewe. Mungu mimi unipe wewe. Yaani unipe wewe, vingine vyote vinaweza vikasubiri kwanza. Give me you and everything else can wait. Ila unipe Mungu, unipe mimi wewe. Tunaelewana eh? Sasa huyu mtu naona kama alikuwa anaelekea kuelewa kwamba mahusiano na Mungu hauna substitute, kwamba ukafanya jambo jingine hivi ukawa umesubstitute kuchukua nafasi, ukawa umechukua nafasi. Hakuna jambo unaweza kufanya likachukua nafasi ile ya uhusiano na Mungu. Kuna mambo tunaweza tukayafanya. Kuna mahali nilienda niliona wanasema prayer through worship. Wanamaanisha nyinyi mnaabudu tu, lakini ndio mnakuwa mmeshaomba moja kwa moja. Huenda wametafuta namna ya kusubstitute maombi kwa kuabudu. Hayo hayanihusu. Lakini kama kuna kitu unaweza ukakisubstitute, ukakichukua hiki kikakaa pahala pa nafasi nyingine pakachukuliwa, uhusiano na Mungu hauna mbadala. Naomba nizungumze mambo haya yafuatayo kuhusu vipawa na ujuzi, kwa sababu ulikuwa tunaandika kwenye ile namba 2. Hii ni sehemu ndogo ya I, unaweza kuweka I ya Kirumi, moja ya Kirumi, kuhusu vipawa na ujuzi na mambo mengine ya utendaji shambani mwa Bwana. Naomba sasa hapa tuelewane sana. Tunataka tupate kanisa la watu ambao namna wamejiconnect na Mungu kule walipo, yani ni hatari mno. Tunaelewana eh? Ehe. Kuhusu vipawa vya ujuzi na mambo mengine ya utendaji shambani mwa Bwana. Sasa kwa sababu kuna watu wanaofikiri uhusiano wao na Mungu unaweza ukawa tu kwa sababu anahudumu sana kwenye huduma fulani. Kwa hiyo hapa ndo kuna dawa, kuna dozi yenu hapa toka kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sema kidonge. Nianze kuwashughulikia kundi gani? Haya, kuna watu wanaweza kusema mimi ni mwimbaji. Wewe ni mwimbaji. Sema mimi ni mwimbaji. Aya, sasa wakati najifunza hili jambo, Mungu akawa ananipa kwenye akili yangu kwamba kuna watu wanataka kusubstitute ichukuliwe ile nafasi ya uhusiano na Mungu, wana substitute mahusiano na Mungu, wana substitute kwa huduma yao ya kuimba. Kwa sababu hiyo wanatumia nguvu kubwa kufanya practices, mazoezi, kujizoeza. Wanatumia nguvu kubwa kutafuta elimu ya kutunza sauti. Wamewekeza ujuzi mwingi. Anatafuta namna kujua kuweka mawimbi, vibrato, riffs and run za kuimba, akiimba atetemeshe iende juu na chini. Huko ametumia hiyo, anatumia sana, na wengine wanafanya hivyo, huenda wanawaza jinsi ambavyo atawafunika wengine kwenye performances. Alafu kwa sababu anataka aboreshe hilo eneo sana, atafuatilia na kwenye mtandao, watasema tumia maji ya vuguvugu, ufanye voice warm up, sauti yako, hata hayo atayafanya sana. Nimekuta watu wengine kule ninapofanya kazi naona walikuwa wanaenda kufanya mazoezi ya sauti kwenye viwanja vya mpira. Wanafanya mazoezi, wanajifunza kupaza sauti, wanafanya nini, alafu hayo yote wanatafuta kuboresha yale maeneo yao wanayotumika. Tunaelewana eh? Haleluya, haleluya. Wanatafuta wengine Dar es Salaam wanaenda kufanya mazoezi ya vocal, wanaenda kufanya mazoezi ya vocal baharini, ili akija huko akishika mic mnasema jamani ana sauti yule, lakini alienda kushindana na upepo wa baharini, anapiga kelele wakati upo kwenye upepo wa mbisho, anaimba kule kwa nguvu, na kwa sababu eneo liko wazi tu halina mwisho, kwa hiyo kule anaweza kana anapiga kelele asikiki, ila akija huko akishika, mnaona pitch yake iko juu, sauti iko kubwa. Sasa haya yote haya yanaweza kufanya haya, tukiyafanya hayo hayawezi kuwa substitute, hayawezi kuchukua nafasi ya uhusiano wako na nani?
Na Mungu. Kwa kusema hivi, hayo yote ukiyafanya hujafanya chochote cha uhusiano na Mungu. Yaani hapo yote niliyozungumza, hiyo bidii yote uliyoifanya, yote hiyo hujafanya chochote cha uhusiano na Mungu. Naomba tuende sawa. Haleluya. Makundi yako mengi, ila nitapunguza, nitashughulikia makundi machache. Haleluya. Ili kwa muda mwishoni nisipambane na muda. Maana nikipambana na maneno mengi nitapambana na muda, afu muda utanishinda. Muda siku zote unaweza kanishinda. Haya, tuna kundi jingine. Mengine nitawaacha tu kwa rehema za Mungu. Tuna kundi jingine, tuna watu nyakati hizi wanaitwa wapigaji wa vyombo vya mziki. Tuna wapiga magitaa, tuna wapiga vinanda, tuna drummers, wapiga ngoma. Haleluya. Kumbuka hii sehemu nimeandika kuhusu vipawa vya ujuzi na mambo mengine ya utendaji shambani mwa Bwana. Sasa mpaka mimi naandika ni kwa sababu nimemwomba Mungu, Mungu akawa ananipitisha akili yangu, anaipitisha kwamba anaona kuna watu wako bize, yani yuko bize kwenye kuboresha kipaji chake hicho ambayo Mungu nimeita kipawa cha ujuzi. Anajitahidi, anakesha saa 8 za usiku kwenye tutorials za kujifunza vinanda, tutorials za kujifunza magitaa. Wakati anaboresha hicho kipawa chake cha ujuzi, hicho sio substitute ya uhusiano na haleluya. Hicho akichukui nafasi ya uhusiano na Mungu, kwa sababu uhusiano na Mungu hauna mbadala wake, wala mtu asije akahesabu wala asiseme ehe, twende hapo, kuna kitu nimekikumbuka. Sasa huyu mtu wakati kuchwa kucha, kuna kucha na kuchwa kwa kuingia asubuhi ni kucha, kwa kuingia jioni kuchwa. Kwa hiyo kutwa kucha, haya Kiswahili. Huyu mtu anajitahidi kuboresha vipawa vya ujuzi na mambo mengine ya utendaji kwenye nyumba ya Mungu, lakini huyu mtu hajaboresha uhusiano wake na Mungu. Sasa ni mimi huwa nakuwa nafikiria huyu anayekazana sana kwa gharama zote hakikisha ameboresha kipaji chake, huwa anakuwa anakiboresha ili akamfanyie nani? Kwa sababu huyu ambaye tunabidi tumfanyie hana mahusiano naye, alafu wala hahangaiki kuboresha huo uhusiano, maana uhusiano haureplaciwi, uhusiano haureplaciwi au hauchukuliwi nafasi yake na hivyo vipawa vya ujuzi wala mambo mengine ya utendaji kwenye nyumbani mwa Bwana. Sasa unashangaa hivi anafanya haya yote ili akamhudumie nani? Kwa sababu Mungu anachotazamia huyu mtu ajenge sana uhusiano kwanza na yeye. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Hapa naomba wote mnaohudumu kwa namna zote mwanze kupata kile ambacho Mungu anazungumza na sisi. Amen. Amen. Na matokeo yake. Haleluya. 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 Matokeo ya kuboresha tu vipawa vya ujuzi, wakati uhusiano na Mungu upo kwenye hali ya extinct, kwenye hali ya ufu. Wengi wameishia kufanya mambo ya ajabu tu, kwa sababu kipawa kikamuinua juu sana. Ndio kazi ya kipawa hicho. Biblia inaposema kuhusiana na kipawa na thamani yake, inamuinua sana. Kila Biblia inasema kila kigeukapo mtu anafanyaje? Anafanikiwa. Sasa kipawa umekichochea, umekesha kujifunza gitaa lako, umekesha kujifunza kinanda chako, mikesha kujifunza mziki, imekuwa mingi. Kipawa kimewekwa juu, lakini kumbe mahusiano na uliopaswa kumhudumia hayapo. Kwa hiyo tumekuwa sasa na vipawa vingine vina mvuto. Sasa kwa sababu kipawa kinaweza kuwa kina mvuto wake. Yaani wewe fikiria mdada ambaye akiweka hivi sauti imejaa, yani inaenda inaenda, muda anahudumia vile, inaleta mvuto. Sasa anapokutana na vikwazo, adui ameweka wavu wake na mkuta aliboresha kipawa, afu uhusiano na Mungu haupo. Kwa hiyo ikawa zamani ikawa kama ni mchezo, yani waimbaji wazuri wote, masoloisti wote na wapiga muziki wote, wote ndio wenye scandals za zinaa na uzinzi na kuanguka anguka kwenye uasherati. Kwa sababu kuna mahali palipaswa pajengwe zaidi. Alafu uhusiano na Mungu au replace nafasi ya uhusiano wako na Mungu haichukuliwi na kipawa cha ujuzi na utendaji mwingine wa kanisani. Hapana. Haleluya. Haleluya. Maana yake nini hapo? Usije ukapigwa bumbuazi ukashangaa ukasikia lakini ndio alikuwa ni mwinjilisti moto sana, afu kaambiwa ameanguka kwenye uzinzi. Wala ule uinjilisti ule kwa ni miongoni mwa vipawa. Sasa ule sio unaweza kuzuia mambo, ilipaswa kuwe na kitu kingine Uhusiano wake na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kuna wapigaji wengi wenzangu huenda mjui. Mimi nikiwa Dar es Salaam nipo na wapigaji wengi kwa sababu walikazana kuchochea vipawa. Wameishia kupiga muziki, wanapiga wanaita secular gigi. Wapo wanapiga magigi ya duniani. Yaani anawapiga kanisani ila anajua kwamba saa 9 kuna klabu Bilkana kule wana nani wewe wanaenda kuwapigia gitaa ya bass. Lakini mmetoka kwenye kuabudu hapo naye ana sasa kipawa cha ujuzi amekitumia kureplace uhusiano na Mungu. Na ninawaambia wale wanaojulikana wengi wengi kweli kweli. Mmoja amenitajia moyo mpaka nikasema wimbo nisiusikilize nini. Kuna wimbo mmoja hapa unavuma vuma sana unaitwa Ni Wewe. Akaniambia huyu aliyepiga bass sasa hivi alipata gigi ya Diamond ameenda naye Tabora na wapi, anamlipa milioni 2. Ila alikuwa ni mpigaji wa kanisa moja la Evangelistic Assemblies of God hapa Arusha. Sasa nini kimemkuta na kipaji chake? Mtu amelelewa na kwenye Upentekoste, eti anafikia kiwango cha kuzunguka na Diamond. Yaani ufuska wote unapoendelea yeye ndo anayeuchombeza kufanyike vizuri. Tusaidie sana. Kwa hiyo utumishi wowote utaufanya, uwe nimeshafika mpaka kwenye level ya kuwa mtume na mpaka kuwa askofu, atakaye askofu ametaka kazi njema, hata uaskofu na wenyewe au mbadala wa uhusiano na uhusiano na Mungu, au mbadala. Tatizo linakuja hapa, sehemu yenye utata. Mtu unaweza kuendelea kuhudumu kwa vipawa vya ujuzi, lakini ukawa umekataliwa. Yaani ukawa unaendelea zako, unahudumia watu, lakini wewe mwenyewe umefanyaje? Umekataliwa. Unafanya vipawa vyako vya ujuzi lakini umekataliwa. Haleluya, haleluya. Timotheo wa pili 2:15 anamwambia mchungaji, Mtume Paulo anamwambia mchungaji Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, huku ukitumia kwa halali neno la kweli. Sasa anapomwambia jitahidi kujionyesha umekubaliwa, kumbe kuna swala la kukubaliwa na kuna swala la kukataliwa. Haleluya, haleluya. Kwenye hiyo hiyo Timotheo wa pili 3:18 amewazungumzia hapa, atakataja mambo yao watu fulani fulani waliojiingiza. Alafu mstari wa 8 akasema watu hawa wamekataliwa kwa mambo ya imani. Mungu atusaidie. Sasa wapo wanaotaka kutuonyesha kwamba, maana ndio nimeona hiyo movement sasa hivi inakamata sana mtandaoni. Kuna wahubiri ambao wamebobea kwenye kuhubiri neema kumliko Yesu. Sasa wamekuja na viwango kwamba katika Kristo, katika Agano Jipya hakuna kukataliwa. Eti wanaleta falsafa kama hizo. Na hawa ndio watu wanaohubiri neema ambayo hata haibadilishi. Neema hii kwenye Biblia tunayosoma, neema ya Yesu hii inasema kwenye Timotheo Tito 2:11 hadi 13 hadi 12, anasema kwamba kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa. Hajaishia hapo, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Sasa kuna watu wameibuka ibuka hivi wanafundisha aina ya neema ambayo haiwafundishi kukataa ubaya. Hawa ndo watu ambao wataleta falsafa nyingi zenye kutia moyo alafu bure kabisa. Sasa hapa kwangu niliamua kuandika kwa herufi kubwa kwamba kuna watu wameielewa neema mpaka wamekuwa tu wazinzi wa kawaida wanaojisamea wenyewe. Mimi niliandika, yani unajua umekaa unaandika hivi unaona kama Roho Mtakatifu anakunongoneza hivi. Kuna watu jamani, kuna watu wanahubiri ukiweka tu somo lenye kukemea kemea, lazima tu watakuja kinyume kwamba katika Kristo hakuna mwenye dhambi. Dhambi zetu zilifutwaga miaka 2000 kabla hivi. Wataleta stories za namna hiyo. Kwa hiyo wameizoea neema, wameielewa sana neema mpaka wamekuwa wazinzi wa kawaida tu wanaojisamea wenyewe. Sema wazinzi wa kawaida wanaojisamea wenyewe. Hey, maana ile ya kusamehewa na Mungu nafikiri inakuwa ya mtoto, kitu kama ikitokea hivi mtu hata kuja kurudia hata tena. Ila hawa wamehubiriwa wanaona wamefahamu zaidi yani utendaji wa Agano Jipya kwamba yani sisi Mungu alituchagua yani hivi once saved always saved. Yani hayaendi hivyo. Bora ubaki tu kwa mwanafunzi mwenye ulokole wa kizamani alafu wewe unaishi maisha ya utakatifu. Haleluya. Haleluya. Sasa what to do? Nini kifanyike? Haleluya.
Nimezungumza hapa maana nibidi niguse kila idara, kila idara, lakini Mungu atusaidie tu. Kuna wakati wa kuacha vyote. Unaacha vyote na kumfuata Bwana. Unaacha vyote, unamtaka Bwana. Mungu kwa waamini kuna kitu anakitafuta, kuwe na intimate relationship. Yaani uhusiano wa kimungu ni uhusiano fulani kama ambao wanakuwa nao kama wanandoa hivi yani. Sijui, lakini ninahisi wanandoa, ninahisi hawaoneani aibu. Tunaelewana kwamba ameuona mgongo wangu, nahisi hawaoneani aibu. Sasa Mungu, mahusiano hayo ya hivyo ni intimate relationship. Sasa uhusiano na Mungu ni wa viwango hivyo, viwango hivyo. Tunaelewana? Sio Mungu unaona kakucha kake na kakidole hivi, uhusiano ambao ni intimacy. Kunakuwa na intimacy kati ya huyu muamini na Mungu anayemfuata. Hayo ndio mazungumzo, ndio mahusiano niliyokuwa nayapigia hapa kelele. Maana kuna mtu akishamaliza praise team na maombi ya jioni anafikiri ndio amemaliza. Hayo uliyafanya, hayo matendo mengine yote sio bado, sio substitute ya uhusiano wa wewe na Mungu, sio substitute, sio mbadala. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe unayeimba, jua kuna muda ambapo hivyo vya kuimba imba vyako vitupe kule, umfuate Yesu, mwambie Jesus, mwambie Yesu nakutaka. Tunaelewana watu wa Mungu? Yesu nina nje, yani usizani unaweza ukababaisha sana na kuimba na sauti iko nzuri. Kuna muda wa kuachaga hiyo kule nje, ukae hapa wewe na Yesu. Ndio hiyo nazungumzia kuwe na intimacy. Haleluya. Hawa wanaofanya hivi hawa, maana hapa nakupa stages za kuanza kwenda cooperate na roho ya ufahamu na maarifa. Sasa hawapasi kuwa watu tu wamezoea vitu wanakaa ua wa nje. Suleiman alijenga hekalu akaliwekea ua wa nje, aliigiza ile hema ya kukutania, the tent of meeting, ua wa nje, ua wa ndani, patakatifu and the most holy sanctuary, the holy of holies. Akaweka ua wa nje, ua wa ndani, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Sasa wale wa ua wa nje kule, ua wa nje wanaserebukaga tu, wakishapiga sebene wanaserebuka, hamna kinachoendelea chochote. Walichofanikiwa kupata sana ni jasho na kuchangamka. Sasa kwenye intimacy ni kitu kingine tena. Yaani hapo miziki imefungwa, imezimwa na vitu vyako vya huduma vimeondoka, lakini umebaki wewe, Jesus, I want you. Haleluya. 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 Na hapo sasa ni mahali ambako mtu anaingia sirini pake, anaingia chumba cha ndani. Mathayo 6:6, anakuwa ameingia chumba chake cha ndani, ndani kabisa, ndani kabisa. Huyu mtu pamoja ni kwamba mimi na mimi sinapiga gitaa jamani. Sasa muda gitaa langu sio substitute ya masaa yangu ya kukaa na Yesu. Kwa hiyo kuna muda ambapo gitaa kaa kule mbali. Kuna muda ambapo sijui napendaga vitu gani, sijui kitu gani kingine napendaga vitu gani mimi jamani. Kwa hiyo ndio kumbuka ninavyovipenda. Hivyo hivyo ninavyovipenda kaa kule nje. Kuna muda nataka nikute mimi na Yesu. Tunaelewana? Nisizani, yani hata kama hizo zitakuwa ni tools zinatusaidiaga na maana tuna wanamuziki bwana. Wanamuziki wengi sana. Muda watu wanabubujika sana. Wao ndio muda wanaambia anapoweka G sharp hapo. Hapo weka F sharp hapo. Sio mbaya, sisemi waache, waendelee ku maintain atmosphere la uwepo. Sasa ninachosema ni hivi, kwa sababu hiyo wao wanapaswa watafute wao ikiwezekana kabla ya kutupigia pigia mavinanda na magitaa, wao wage wameshakaa kwa Bwana, wamekaa kwa Yesu muda mwingi, ili basi kama ni hivyo muda wengine wanaendelea, tusiwe na shida, tunaendelea ku maintain ile atmosphere ya uwepo, lakini tuwe tumeshakaaga kwa Bwana sana. Tukibaki watu wa technicalities tu tunaona tu hapo huu si wangu wa gitaa hapo, tukiishia hapo, hiyo gift, hicho kipawa cha ujuzi kinaweza kweli kikaning'arisha, lakini ndio na uhakika wa anguko moja lisilo la kawaida, kwa sababu kupiga kwangu gitaa sio substitute ya kuwa na uhusiano na Yesu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu tunaelewana? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ningekuwa nazungumza tena, kumbe tunajua tunarushwa na TV hapa. Wapigaji wa Tanzania wote mnaonisikia, magitaa mnayopiga sio mbadala wa uhusiano na Mungu. Wewe mpiga gitaa uwage na masaa ya kutosha kwa Yesu. Wewe mpiga gitaa uwage na ratiba za kufunga. Mpiga gitaa uwe na maandiko yamejaa kichwani. Hauwezi ukareplace uhusiano na Mungu kwa kupiga hizo nyuzi katika jina la Yesu. Haleluya. Okay, kujizoeza maneno ya imani. Kujizoeza maneno ya imani.
Na mafundisho mazuri. Kwenye Timotheo wa kwanza 4:6 anamwambia, alikuwa anamuelekeza hapa mambo ya hadithi hadithi za kizee ayaache, ndo akamwambia kwamba but be ye nourished up in the words of faith and the sound doctrine. Anamwambia huyu mtu kwamba ahakikishe amejizoeza, amekuwa mzoevu wa maneno ya imani. Words of faith anazungumzia huyu mtu awe amejaa sana kwenye neno la Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Awe amejaa sana kwenye neno la Mungu alafu na mafundisho haya anayazungumza mambo ambayo yanaanza kukushape, kukupeleka kwenye position ya cooperate vizuri na roho ya ufahamu na maarifa. Namba linalofuata, sijui mmefika namba ngapi? Mazoezi ya kiroho. Hayo tunaita spiritual exercise. Anamwambia kwenye Timotheo wa kwanza 4:7 anamwambia bali hadithi hadithi za kizee. Mimi haya maneno ya motivational speakers yote haya naitaga ni hadithi hadithi za kizee. Watanisamee maana mimi hawani influence. Kama unasema ni inspirational, mimi hawajawahi kuni inspire. Hizo za kuelekeza kwamba unaweza kuanza na debe moja ukapata madebe saba. Hicho siwahitaji niwasikie wao. Kwa hiyo kwangu mimi, sorry to say, mimi hawajawahi kuni inspire. Hawajawahi kuni inspire. Sasa mimi kwangu sababu ni hadithi hadithi za kizee. Anasema bali hadithi za kizee uzikatae. But exercise yourself into godliness. Afadhali ujizoeze kupata utaua. Anazungumzia swala la spiritual exercises. Spiritual exercises. Na mstari wa 8 akasema for a physical training is of a little worth, but godliness, anasema kujizoeza, jogging kunafaa kidogo, push up zinafaa kidogo, gymnastics umeenda gym zinafaa kidogo. Hapa akasema lakini utaua unafaa sana ukizishika ahadi za uzima wa sasa na ule wa baadaye. Anazungumzia swala la spiritual exercises, mazoezi ya kiroho. Mnajua tunapoendelea haya sasa ndo nimerudi sasa. Mtu asije akaignore kuomba, aombe. Mtu asije akaishi ni biagila biagila, huko kwetu si kula tunaita kubiagila. Mtu akawa ni biagila biagila, anahakikisha milo 21 ameitendea haki. Ameitendea haki ipasavyo. Yaani kuna siku 7, milo mitatu mitatu, 3 mara 7, 21. Anahakikisha ame maintain 21 21 wiki zote. Huyu mtu kuna spiritual exercise ameikosa. Ziko yako mengi yana somo jingine, lakini hakikisha unajizoeza, una exercise spiritual exercises, you exercise yourself into godliness. Unapofanya mazoezi ya kiroho unakuwa unafanya kazi mbili, una update na ku-upgrade nafsi yako. Nafsi zetu hazipaswi kukaa zikakaa zikakaa, kuna namna unaziuisha kwa upya kwa kufanya mazoezi ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe, yani usidhani na kuwa bure. Ile inayokukuta upo mwenyewe, umeona uko binafsi, hamna watu nyumbani, ukapiga piga kelele hata basi kasaka moja. Baba, katika jina Yesu, Mungu mwenye nguvu, mpaka umeona na vijasho hivi unaenda kuoga. Usidhani au ukiyafanya ni bure. Una update na ku-upgrade window ya kiroho kule nafsi yako, kuna namna inaenda inauishwa. Haleluya. Haleluya. Na mtu ambaye ana upgrade na kuupdate, haya maneno yanakuja kuja vipi? Mtu ambaye anaweza kuiuisha nafsi yake kwa njia ya mazoezi ya kiroho, huyu mtu nafsi yake inakuwa under control. Sema under control. Katika jina Yesu, tuseme tena wote under control. Hiyo nafsi inakuwa under control, inakuwa chini ya ni chini ya usimamizi au chini ya inakuwa nini? Under control nini Kiswahili? Haya, hiyo nafsi ya huyu mtu hii inakuwa iko chini ya usimamizi wa Mungu na chini ya roho yake. Sasa mtanielewa. Mtu ambaye anaweza kufanya spiritual exercises, mazoezi ya kiroho, nafsi yake inakuwa iko chini ya usimamizi wa Mungu na usimamizi wa roho yake. Mtu akikosa mazoezi ya kiroho kwa muda mrefu, sasa usije ukasema huyu ametuambia kila mwezi lazima tufunge, kila wiki lazima tufunge wiki zote. Ila muda mrefu, muda gani? Ukajiuliza mwenyewe. Mtu akikosa mazoezi ya kiroho muda mrefu ni moja ya vyanzo vya kufanya nafsi yake iwe empty. Nafsi inakuwa iko tupu. Mnanielewa watu wa Mungu? Nafsi inakuwa iko tupu. And when the soul is empty, when the soul is empty, it is out of control. Mtu ambaye nafsi inakuwa iko tupu, anakuwa haiko chini ya uangalizi wa kwake. Ningekuwa nafundisha somo langu fulani hapa la nafsi, ningeenda mbali sana. Lakini Hii nafsi ambayo haiko kwenye control, alafu ni rahisi. Kuna watu si mnalala wawili wawili hapa, kama ni ghetto au mke na mume. Miongoni mwa viashiria vya nafsi ya huyu mtu, it just wavers, ipo tu hivi na hengenge, iko empty. Mtu anakuwa na kitu kinaitwa sleepless, inaitwa restless sleep. Ya kwanza ni dead sleep na restless sleep. Mtu ambaye analala usingizi, unamgundua hamna utulivu. Yaani usingizi amelala, lakini kama unaopa macho, ni mavurugu vurugu, yani unamgundua tu. Yaani hana utulivu kwenye hizo restless sleep. Ni miongoni mwa viashiria nafsi iko empty. Mtu yani nafsi ikiwa under control ya kwako, alafu na control ya roho yako, control ya Mungu na control ya kwako, au ina restless sleep. Watu wa Mungu mnanielewa? Hapo msinipe ufafanuzi wa kisayansi, ili zile za sayansi nazijua. Hii ni sasa ya Roho Mtakatifu. Miongoni mwa viashiria vya nafsi iko empty. Hawezi kuwa na usingizi uliotulia kabisa hivi. Atakuwa restless. Yaani utamgundua tu, yaani kabisa yuko restless. Na mwingine sasa, sio yuko restless. Mwingine ana dead sleep, analiusingizi kama amekufa. Wako wengine ambao ni za kibiolojia nazijua, hilo sio nazozungumzia hapa. Nazizungumzia za nafsi ambayo imekaa empty. Chukueni nyundo, pasueni na madirisha. Yaani alivyokaa zake kwenye mkoromo hapo. Ashituki kitu. Hivyo usizani, usiseme ndo nakuaga hivyo hivyo. Ni viashiria vya nafsi. The soul is not under control. Watu ambao nafsi hivi zipo kwenye control, hakunaga za hivyo. Na nafsi ikiwa haiko kwenye control, unaweza kwenda kumgusa mtu kumwamsha kawaida, hata amka kawaida. Hata taka kurupuka itafikiri kulikuwa na vita. The soul is not under control, my dear. Ndo tafsiri yake. Yaani wewe utafutake tu msaada. Unafikiri mimi nayeongea na watu wapi? Si nimeshamuomba Roho Mtakatifu. Hallelujah. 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 Okay, shauku ya kuongezeka zaidi katika vilindi vya kiroho. Hii mtu anapokuwa na kiu na shauku ya kuongezeka zaidi kwenye vilindi vya kiroho, haya ni miongoni mwa mambo yanaanza kumsogeza mtu aanze kuoperate na roho ya ufunuo na ufahamu. Jambo jingine ni kuendeleza maisha ya kiroho bila kuishia njiani au kuchoka. Kuwe na continuation. Kuna watu waliishi vizuri kiroho mwezi wa sita pale, tumemkuta mwezi wa 9, ashaga sahau vitu vyote vya kiroho. Aliota vindoto vya mawinguni mawinguni mwezi wa 7, Septemba imemkuta mkavu kabisa. Kuwe na muunganiko, continuation. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaenda kuingia namna gani roho ya ufahamu na maarifa inatenda kazi kwenye ile jinsi ya kukuwezesha. Sasa inawezaje kukusaidia kuyaelewa mafumbo ya Mungu? Haleluya. Haleluya. Bwana ni mwema sana. Namna inavyofanya kazi. Andika namba 1. Kwa sababu ya muda, andika namba 1. Ufahamu na maarifa. Sasa ndo tunaanza somo lakini. Andika nilikuwa nakupa utangulizi. Andika ufahamu na maarifa kama roho huongea. Andika ufahamu na maarifa kama roho huongea. Na nasoma tena kitabu cha Ayubu 20 mstari wa 3. Anasema hivi, nimesikia maonyo. Ameyasikia wapi? Anasema yanayonitayarisha, yanayonitahayarisha. Anasema nayo roho ya ufahamu wangu hunijibu. Kumbe namna ya kwanza kabisa, roho ya ufahamu na maarifa huwa zinaongea. Ukisoma Mithali 8:1 anasema je, hekima hailii? Ufahamu hautoe sauti yake? Kumbe ufahamu unaweza ukatoa sauti. Andika namba 2, namna ambavyo hii roho ya ufahamu na ufunuo inafanya kazi. Unapewa tu kukijua kitu. Yaani unakijua tu. Tunaelewana eh? Unapewa tu kukijua. It lets you know. You just get to know it. Yaani unaona tu umejua. Ndivyo inavyotenda kazi. Roho ya ufahamu na maarifa inakupa kujua. Ezekieli 10:20. Ezekieli akiwa kwenye maono, hajaambiwa na mtu Ezekieli. Hakuambiwa na mtu. Kwenye Biblia walioweza kuwaona makerubi nini ni wachache sana. Wachache sana. Sasa Ezekieli, huyu Ezekieli 10:20 anasema alipoangalia sana akamtambua, huyu ni kerubi huyu. Aliangalia magurudumu yanavyoenda, akaangalia, anasema nikaangalia, hapo anasema nikajua. Hajaelekezwa, alikuwa peke yake. Hajaelekezwa, anasema nikajua. Kwanza sura ya kwanza hamna aliyemwambia. Alikuwa na wenzake kwenye mto Kebari, ghafla akaona ila alipoona akaangalia.
Sema naona hivi, nikajua kwamba yule ni kerubi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa roho ya ufahamu, ndio maana kuna muda inaitwa spirit of discernment. Yaani unaona tu hivi, hujapewa maelekezo, unajua. Andika tena hapo Yeremia 32:8. Utaona kisa kimoja cha Yeremia hapo, jinsi ambavyo mipango imesukwa, ila anasema mwenyewe anasema nikajua bila kuambiwa. Kwa hiyo roho ya ufahamu na maarifa inakupa tu kulijua jambo moja kwa moja. Andika tena Nehemia 6:12. Kwenye Nehemia hapo walipanga mpango, wamemnunua the hired prophet. Kulikuwa na nabii wa kukodiwa, anakodiwa, anatoa unabii wa kupotosha. Sasa wakamhaya, wakamkodi nabii, anaenda kumpotosha Nehemia. Ambaye sasa yeye inabidi ukimbilie nyumbani mwa Bwana kule, kwa sababu anapanga kuua. Nehemia anasema nikajua kwamba Mungu hajamtuma na wamemlipa hela, wamemnunua, hajapewa siri na mtu. Spirit of understanding and spirit of knowledge. Hizi roho zinakupa tu kulijua jambo. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Ongezea hapo namba 3, andika roho ya ufahamu na maarifa. Hii unaiweka hivi hivi bwana. Nimeandika hapa ina download. Ina download taarifa kwenye ufahamu wa Mungu. Kudownload ni kupakua. Inapakua taarifa kwenye ufahamu wa Mungu au nia ya Mungu na kuziachilia kwenye nafsi yako. Kama unachoambiwa akipo kwenye maktaba ya kwako. Kuna mambo tayari unajua, Mungu anaweza akakwambia kutoka kwenye mambo ambayo tayari unajua, akasema na wewe. Sasa kama unachoambiwa ukijui na akipo kwenye library yako ya moyoni, basi roho ya ufahamu na maarifa ina download vitu kwenye ufahamu wa Mungu, ina download kule kwa Mungu au kwenye nia yake, alafu inaviweka kwenye nafsi yako. Tunaelewana eh? Ndio pale mnapoona mnajiandaa kwenda na safari, mmoja wenu anaonyeshwa kama ajali ajali hivi. Yaani roho ya ufahamu na inakuwa imedownload vitu kule kwenye nia ya Mungu, alafu inavileta kwenye nafsi. Haleluya. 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 Sasa naongeza namba 4. Roho ya ufahamu na maarifa inaweza kuyavuta maarifa na ufahamu wa kiroho ambao tayari unao, alafu ikakupa tafsiri sahihi ya unayoonyeshwa. Andika nyingine namba 5 hapo. Andika roho ya ufahamu na maarifa inachukua inapachika, it attaches, inapachika vitu unavyovijua sana kwenye mazingira yako ili kukurahisishia kuelewa ujumbe unaopewa na Mungu. Hizo kazi zinafanywa na roho ya ufahamu na maarifa. Yaani Mungu kuna jambo analileta, limekuja kwa lugha ambayo hauijui. Sasa roho ya ufahamu na maarifa inaenda ina attach katika mambo ambayo unayajua kabisa siku zote, ndio ina attach. Tunaelewana eh? Kuna wakati nilikuwa Mungu alikuwa anatumia kusema na maisha yangu ya kiroho kwa njia ya mabasi tu, kwa sababu kuna kipindi fulani nilikuwa nasafiri sana Dodoma da Dodoma da. Sasa kuna mabasi nilikuwa nayapenda mno. Yalikuwa muda huo kampuni imeanzaanza, mabasi yake ni mapya, yako vizuri. Nilikuwa nayapenda na ninapanda mara nyingi. Kwa hiyo Mungu alikuwa akitaka kuzungumza na mimi kuhusiana na mambo fulani, anayatumia yale mabasi tu. Kwa hiyo roho ya ufunuo na ufahamu inaweza kuja kupachika, ina attach mambo ambayo unayajua kutoka kwenye mazingira yako, inaya attach kwenye ujumbe ambao Mungu ameuleta kwenye mafumbo. Tunaelewana eh? Ndio maana watu wengi sana kwenye ndoto hamuoti vitu ambavyo hamvijui. Mnaviota ndoto mnavyovijua kwa sababu roho ya ufunuo na ufahamu kutoka kwenye experience, ujuzi wako wa maisha inaleta. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Ndio sababu hasa watu wanaota ndoto za wapo madarasani, mara sio amechelewa kwenye chumba cha mtihani, mara ili aweze kutafsiri, yani roho inachukua mambo ambayo atakuwa tu anayajua, alafu ndio unapewa ujumbe wa Mungu ambao umekuja kwa lugha ya mafumbo. Haleluya. Haleluya. Muda wangu umeisha. Kwa hiyo naomba dakika moja hii tu, moja hii naondoka hapa kweli. Dakika moja. Mfano, nilikuwa namwangalia mtumishi fulani akiwa anaendelea kuhudumu, akaanza kusikia sauti ya nyuki, a buzz sound. Unaona? Buzz sound ni sauti yenye mwendelezo kama wa nyuki, bees. Sasa anasikia buzz sound, lakini hivi wewe unahubiri zako vizuri hapo, unasikia sauti ya nyuki ambao hawapo. Unaweza unafanyaje? Ukatize mahubiri uanze kukemea. Ila roho ya ufunuo na ufahamu ikamtafsiria tafsiri kutoka kwenye ufahamu wa kiroho. Nyuki wanazungumzia kitu gani? Akakatiza kuhubiri. Akawa ameshapata tafsiri ya hii sauti ya nyuki unayoisikia inamaanisha nini, na aliweza kuioperate vizuri. Ukitaka kujua nini kilitokea, sauti ilimaanisha nini na ilileta matunda gani, tutazungumza tukiwa nje. Haleluya. Wakati wa corona, kuna siku nimemaliza kuomba saa 8 usiku, nimerudi hivi kulala, nikawa naiona juu, naona miamba kabisa, rocks. I saw Walking rocks, miamba inatembea. Sasa kuanza kutafakari roho ya ufahamu na ufunuo, wewe umelala, uwe si vipi, utayaelewa tu. Muda naiangalia ile miamba na nikaona imeanza kunena kwa lugha. Niliponena kwa lugha nikaona nimetoka nilipo, nimepanda hadi kwenye ile miamba, natembea nayo. Ikanipeleka sehemu nyingine kabisa. Sasa nikiwa kule ili nielewe kila ninayoyaona. Nilipokuwa naendelea kunena kwa lugha, napata tafsiri ya kitu kimoja baada ya kingine. Kimoja baada ya kingine. Nini kimesababisha? Ni roho ya ufahamu na maarifa. Roho ya ufahamu na Jumapili moja sikuja hapa, kuna mahali nilienda. Sasa nilipolala, nimemaliza, niliamka kuomba usiku. Nalala tena hivi. Nashangaa naona mambwa mafu, mbwa waliokufa inaburuzwa. Nikashuka nikasema hii ndio kitu gani kinakiona? Hiyo wiki siku zote nimefunga vizuri, yani hiyo wiki nimedumu kwenye utakaso mwenyewe vizuri. Sasa hiki naona ndio kitu gani hiki? Nikashuka chini kuomba. Muda naanza kuomba tu, nikapata tafsiri, muda naendelea kuomba, Baba katika jina la Yesu. Maana nilikuwa nasema hiki hapa naombea nini hapa? Kwa nilikuwa naanza kuomba, nilikuwa sijui nataka niombe nini. Muda naomba omba hivyo. Yani ni kama nimesema hapo jamani, roho ya ufahamu inaongea. Nikaona napewa tafsiri ya mbwa wako ni nini. Alafu ili sasa nikaumia sana, nikaambiwa iko unachokiona kikuhusu wewe. Ni hapo ulipofikia unaokaa na uliokuta hapo. Ndio wanatembea na hizo roho za mbwa mfu. Kwa hiyo unajua unawasaidiaje mapema. Haleluya. Muda wetu umeisha jamani, tutaendelea na Bwana awabariki sana.